Yes, kampuni ya Meta Platforms ambayo inaimiliki Facebook. Tunajua kabisa mwanzoni kabisa wa kuanza hii platform ya Meta ilikuwa inamiliki mtandao mmoja tu ambao ni wa Facebook ambao ulikuwa unamilikiwa na Mark Zuckerberg. Sasa ilitazamika kuweza kufika mahakamani kujibu mashtaka ya kituo cha biashara cha ushindani huko Marekani ambacho kinafahamika kwa FTC, kinachoitaka kampuni hiyo ivunjwe kwa sababu inadai kuwa Meta ilinunua Instagram mwaka 2012, lakini pia akaja kainunua na WhatsApp mwaka 2014, akawa anazimiliki zote sasa kwa lengo la kuweza kuuzima ushindani ambao ulikuwa unachipukia katika sekta ya mitandao ya kijamii. Sasa huyu Zuckerberg baada ya kumiliki mtandao wa Facebook akaona huyu bwana wa Instagram pamoja na WhatsApp anaweza kuja kumpikwa au kuweza kushindana naye zaidi kwenye masuala mazima ya tunajua kuingiza pesa na vitu kama hivyo, na ndio maana akachukua maamuzi ya kuweza kuinunua mitandao yote ili aweze kuimiliki yote, ambayo Instagram alinunua mwaka 2012, lakini pia WhatsApp alinunua mwaka 2014. Sasa Jaji James Boasberg ambaye alikataa ombi la Meta la kutaka kesi ifutwe, akiruhusu madai kwamba Meta ilitumia ununuzi huo kuweza kudhibiti soko. Hata hivyo, jaji alitupilia mbali madai kwamba Meta iliwauzia watengenezaji wa program za nje isipokuwa walikubali kuto kushindana na huduma zake za kimsingi. Sasa msemaji wa FTC Faras alisema kesi hiyo inaungwa mkono kisiasa kutokana na pande zote na inalenga kurudisha ushindani na uhuru katika mfumo wa mitandao ya kijamii. Kwa upande wake, Meta inasisitiza kuwa ununuzi huo unaweza kuongeza ushindani. Sasa kesi hii ni sehemu ya juhudi za Marekani ya kuweza kudhibiti kampuni kubwa za teknolojia, ambapo kampuni nyingine kama Amazon, kama Apple, lakini pia Google zinaweza kukabiliwa na mashtaka ya udhibiti wa soko. Sasa kesi hii inasemekana kwamba huyu ambaye alikuwa ameshauza Instagram pamoja na WhatsApp bana anazitaka anataka platform zake kwa sababu ameona kama mbona kama jamaa anapiga sana hela. Sasa ameweza kupeleka kesi mahakamani. Sasa hatujajua kwamba hii kesi kipindi wanauziana walikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo bwana huyo alishindwa kuvikamilisha mpaka ndugu yetu anaweza kupeleka kesi mahakamani ili iweze kusomwa tena kwa ukubwa. Lakini pia naye Mark Zuckerberg ambaye ni mmiliki anaendelea kukazia kwamba ameongea na majaji lakini pia na watu ambao wanahusiana na masuala mazima ya mahakama ambao wameweza kuisimamia kesi hii kwamba bwana hii kesi ifutwe, yani ifutwe kabisa kwa namna yoyote ile ambayo inatakiwa. Sasa tuweze kusubiria kwamba nini kitatokea mara baada ya kesi hii kuweza kufikishwa mahakamani, ingawa kwamba awamu ya kwanza ameweza kukataliwa kesi hii kwamba bado itaendelea kuunguruma kutokea huko nchini Marekani, na Mark Zuckerberg pia ameweza kuapa kwamba bado ataendelea kumiliki mitandao hii, na huku pia mmiliki wa WhatsApp na Instagram wa mwanzo akiendelea kuingurumisha kesi hii akidai kwamba anataka mitandao yake na vitu vingine viendelee. Sasa kitu gani kitaendelea? Tutaendelea kupatia updates zote, endelea kutufuatilia sisi katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia YouTube uweze kusubscribe channel yetu, Instagram, Facebook pamoja na X, tunapatikana huko, yani kila kitu utapata taarifa zote. Zilidadi kabisa, that's my name.